Kitu ambacho nimekuwa so interested nilipofika hapa Jelism ni kuhusiana na masuala yao ya medical insurance. Like mwanafunzi akifika hapa chuo chenyewe kwanza ndo kinamfanyia that process. Kwao wanamtengenezea the package ya kupata medical insurance, of which that package anapata medical insurance with resident permits. Anatakiwa kulipia TL 2400 tu kwa miaka miwili.
Turkish lira maana yake 2400.
Yes, kwa miaka miwili.
Okay.
Of which ukiconvert kwenda kwa Tanzania shillings ni kama shilingi 300,000 tu. Kwa hiyo mwanafunzi atapata matibabu kwa kipindi chote cha miaka miwili akiwa hapa Uturuki kwa shilingi 300,000 za Kitanzania.
Okay. Yeah.
Yaani hiki kitu kwa kweli mimi nimekipenda ndugu zangu, ni kizuri sana.
It's so nice, yeah.
Kitu kingine ambacho nimekipenda kuhusiana na Jelism ni kuhusiana na examinations. Unajua sometimes kuna mwanafunzi anakuwa anafanya mtihani lakini anakuwa anaumwa labda that time hajisikii vizuri, lakini they have option ya makeup test.
Yeah.
Like after results ukiona kwamba matokeo yako yametoka haujayapenda, yani yametoka labda grades ziko chini na unatamani ku upgrade, they give you that opportunity. Kwa una upgrade results zako then you go the best. Kwa kweli nimependa sana.
Kwa maana yake ni kama wale wanafunzi ambao tunakutanaga nao nyumbani, anasema mimi Msabato, sitaki kufanya mtihani siku ya Jumamosi.
Yes. Yeah, yule sasa yule atakuja Jelism.
Tunamleta Uturuki.